Karibu tena katika channel yako pendwa ya Theone Official. Ikiwa ni mara kwa kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trend East Africa. Asante. Diamond Platnumz amekumbuka Zari White Party. Moja kati ya party ambazo zilipendwa sana ni Zari White Party. Party hii ilikuwa ni ya aina yake, kwani waalikwa wote walivaa kivazi cha nguo nyeupe. Party ilikuwa na maandalizi mwezi kabla ya party yenyewe kutokea. Zari na Diamond Platnumz walionekana kuvaa nguo mbalimbali ambazo huenda wangeweza kutokea ndani ya pati hiyo. Unaambiwa tiketi zilikuwa zikiuzwa kila wakati. VIP ilikuwa ni milioni 1, tiketi zote ziliweza kuisha katika pati hiyo na watu bado walikuwa wakihitaji. Matukio makubwa yaliweza kutokezea ndani ya Zari White Party. Wasanii wakubwa wakubwa kutoka nchi mbalimbali waliweza kualikwa. Kwa kweli pati hii ilikuwa ni pati ya aina yake. Diamond Platnumz amesema kwamba haijawahi kutokea Zari White Party. Na vibe kubwa sana ilitokea ni pale ambapo Diamond Platnumz alimuita Zari the Boss Lady, ndipo mashabiki wa Zari na mashabiki wa Diamond Platnumz wakaamsha vibe kubwa sana baada ya Zari the Boss Lady kupanda mbele ya jukwaa. Diamond Platnumz alimwimbia Zari nyimbo mbalimbali kwa kumshukuru na nyimbo za mahaba kuonyesha kwamba alipenda uwepo wa Zari the Boss Lady. Pati hii iliingiza fedha nyingi sana na moja kati ya pati ambayo kwa siku 4 iliweza kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii. Ndani ya siku 4 ilikuwa midomoni mwa watu wakizungumzia Zari White Party. Diamond Platnumz anakuambia kwamba haijawahi kutokezea na hakuna mpenzi mwingine ambaye angeweza kuifuta kumbukumbu ya pati hiyo ya Zari the Boss Lady. Haikuishia hapo, Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady waliandaa kitu chengine kikubwa kwa mashabiki zao. Diamond Platnumz aliweza kumwimbia Zari the Boss Lady nyimbo ya Ayena. Watu wakasema kwamba Zari the Boss Lady tayari amekuwa mke wa Diamond Platnumz, yaani kutokana na kile ambacho kilionekana katika nyimbo hiyo. Diamond na Zari mapenzi yao yalikuwa makubwa, na huku wakionyeshana mahaba mbalimbali katika sehemu mbalimbali katika maisha yao. Diamond mpaka leo anamkumbuka Zari the Boss Lady kati ya mwanamke ambaye alimpa nafasi kubwa sana katika media na kuchukua tuzo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Diamond na Zari walipata makampuni mbalimbali kufanya nao biashara. Hii ni kutokana na vibe kubwa sana walilokuwa nao kipindi hicho. Boss Lady. Juzi Zari alipokuja Tanzania uliona vibe yake ilikuwa ni vibe kubwa kweli kweli. Ni tofauti na vibe aliyokuja nayo Tanasha, ni tofauti kabisa. Zari mpaka leo ni mwanamke ambaye alomfanya Diamond au kumsogeza Diamond kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ya mafanikio. Ni moja kati ya mwanamke mwenye jina kubwa sana South Africa, Uganda na Tanzania. Leo media nyingi za udaku zinamzungumzia Zari. Ndio media zinaongoza kuingiza hela nyingi sana kutokana na jina la Zari. Zari the Boss Lady mpaka leo hajaweka wazi mahusiano yao mapya na mwanamume mwingine, ila Diamond Platnumz anasema kwamba yeye hayuko na mahusiano yoyote, yuko single. Mafan wa Zari mpaka leo wanasema kwamba mwanamke pekee ambaye Diamond Platnumz anamfaa ni Zari the Boss Lady na hakuna mwanamke mwingine. Hii inatokana kwamba wakati wako na Diamond Platnumz walikuwa wakifanana kweli kweli, walikuwa wakitoka basi mwisho wa siku Zari akawa anaitwa Shemela. Zari alikuwa hawezi kutoka peke yake, lazima awekewe ulinzi mkubwa sana ili kuweza kutoka. Diamond Platnumz aliingiza hela nyingi sana kupitia makampuni mbalimbali ambayo aliwafuata kwa ajili ya matangazo. Hii inatokana na jina kubwa alilonalo Zari the Boss Lady. Zari alihama South Africa na kuja Tanzania. Zari alishirikishwa na mambo mengi sana nchini Tanzania.
Na bila shaka Watanzania ni wapole, walimpokea kwa mikono miwili Zari the Boss Lady. Vipi kuhusu Mama Diamond Platnumz? Mama Diamond Platnumz naye alimpokea kwa mikono miwili Zari the Boss Lady. Mmoja kati ya mwanamke ambaye alikaa sana nyumbani Madale kwa Diamond Platnumz ni Zari the Boss Lady. Diamond anakwambia kati ya wanawake ambao alowapenda na ataendelea kuwapenda na hawezi kuwasahau ni Zari the Boss Lady, na hii inatokana kwa vitu vikubwa ambavyo amevipata kutoka kwa Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz akiwa hana vibe basi lazima amtaje Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ana vibe lake kiukweli. Zari the Boss Lady akisimama basi lazima Tanzania itikisike. Inakuwaje watu wanamsema vibaya mwanamke huyu? Ni kutokana na jina kubwa ambalo Zari the Boss Lady analo. Mahusiano yao yalianzia wapi? Mahusiano yao yalianzia kule South Africa, kipindi ambacho Diamond Platnumz anaendelea kuchukua tunzo za MTV Mama, ndipo Zari na Diamond walipokutana. Mahusiano hayo naweza kusema kwamba yalianzia huko, na mahusiano hayo yalikuwa makubwa sana kadiri siku zinavyoenda, kufikia wakati mpaka Diamond Platnumz akazaa na Zari the Boss Lady. Leo ukimzungumzia Zari unazungumzia mashabiki wengi sana ambao wako nyuma yake, mashabiki ambao wako tayari kupambana kwa jambo lolote ambalo litasema vibaya kwa Zari the Boss Lady. Diamond mpaka sasa hakuna mwanamke ambaye alompa vibe kubwa kama Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye amefanya matukio makubwa sana nchini Tanzania. Mpaka leo hii Zari the Boss Lady kuna makampuni ambayo anaendelea kufanya nayo kazi, na hii inatokana na kuwa na jina kubwa nchini Tanzania. Kati ya kapo ya Diamond Platnumz na Zari na Diamond Platnumz na Tanasha, basi kapo ya Zari the Boss Lady ni kapo ambayo ilichukua muda mkubwa sana. Karibia miaka 6 Diamond Platnumz alikuwa na Zari the Boss Lady. Ni muda mkubwa sana ukilinganisha na Diamond Platnumz kuwa na wanawake wengine. Zari the Boss Lady alikuwa mwanamke ambaye ana fedha zake, ni mwanamke ambaye alishirikishwa na Diamond Platnumz katika nyimbo nyingi sana na katika shughuli nyingi sana. Kama unakumbuka, Diamond Platnumz alishirikisha Mario, ni mmoja kati ya msanii mkubwa sana nchini Marekani. Ni msanii ambaye alisaidiwa kiasi kikubwa sana kukutana naye na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ana mchango mkubwa sana kwa Diamond Platnumz. Huwezi amini, Diamond Platnumz mpaka leo hii ana mawasiliano mazuri tu na Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady anasema kwamba moyo wake hauwezi kwa Diamond. Diamond atabakia kuwa wake.